Mchujo wa vyama awamu hii mambo yamebadilika kabisa. Wanaojidhania kwamba ndio kumbe sio. Agnes Penda anayo taarifa ya mshindi mmoja muuza mboga aliyeshinda kwenye mchujo wa kiti cha MCA chamani ODM.
Alfajiri ya leo mtu na mkeo wametoka sokoni. Wanapoipakia mizigo yao na kukipanga kibanda chao, ndipo wanapouona umuhimu wao kwa jinsi wateja wanavyomiminika na senti mkononi.
Na mimi nimechukua sukuma tatu.
Hiki ni kibanda cha Joseph Obiri, mshindi wa kura ya mchujo kwa tiketi ya chama cha ODM. Hapa anawania wakilishi wodi wa eneo hili la Nairobi South. Wateja mmoja baada ya mwingine.
Jambo mheshimiwa. Jambo mingi. Changamuka.
Wengi wao wamevutiwa hapa na azma ya kumpa kongole Obiri kwa kuwapika wapinzani wake waliokuwa na ukwasi wa fedha kunyakua kiti hicho. Asitaki kupitwa yeyote na shamra shamra zinazozidi kunoga hapa mtaani Hazina South B. Obiri anasema aliazimia siasa baada ya kukosa kuona matunda katika maswala yanayowahusu wakazi wa eneo hili. Hii haikuwa mara ya kwanza kujaribu bahati yake.
Na sana sana nilikuwa na touch some of the issues ambayo zinasumbua watu pande hii, kama maji, hii mambo ya mitaro chafu, mambo ya mashule venye watu tunasumbuka hapa wenye tuko na watoto ambayo wanasoma. So nilipokuwa nikitembea, those are some of the things nilikuwa naongea na watu wetu.
Karatasi zake za matangazo ni za kuhesabu, zinaonekana hapa tu kibandani. Hajawa na hela za kufanyia kampeni. Kibanda hiki hakina uwezo huo, lakini hilo halijawazuia watu kumpa nafasi.
Mimi sijatumia pesa kwa hii kinyang'anyiro ya siasa. Nimekuwa nikiwa na mara kwa mara nikipita kwa kijiji, tunakaa chini in groups in various vijiji. Tuko na vijiji mingi hapa. Na nilikuwa nahakikisha niko na mtu ambaye kwa kila kijiji ananiwakilisha. Nikienda huko anapiki watu, tuna sort out zile problems tuko nazo, tunaanza kusiongelea vile tukichukua uongozi vile tutazitatua.
Obiri ambaye ni baba wana wanne ameishi hapa kwenye nyumba hii ya mabati kwa miaka 16, muda anaosema umemfanya kuelewa zaidi matatizo ya wenyeji. Obiri pia amekuwa askari mlinzi kwa muda kabla ya kuamua kutafuta vibarua vingine kando na kazi hii ya kuuza mboga.
Napata mtu ametoka sehemu fulani, amekuja hapa, amekuja kusimama hapa, hajui sita ya hapa, lakini lengo lake kuu ni kukuja na pesa na kupea wananchi wetu ambaye ni maskini. Wakishapewa kiti wanaenda. Ndio nikaamua nikasema mimi kama mkaaji wa hapa sitaruhusu hiyo. Mimi nitarudi kwa ground na watu wetu niwaelezee usuli wa kuchagua mtu wao ambaye wanakaa naye kwa kijiji.
Mkewe afahamikae kama Mama Brenda hapa mtaani, kwa hisia mseto, japo kwa kusitasita, alipokea ujumbe wa mume wake wa kuazimia kuingia siasani, ila haukumvunja moyo.
Sasa akakuja akaniambia, nataka mama, Mama Brenda, nataka nisimame na MCA. Ilikuwa ni vigumu sababu hata pesa ya school fees hakuna. Bado watoto hata wako nje. Na hiyo pesa yake ni kidogo. Lakini nikakuja tukakana akaingia.
Hisia hizo zikitolewa na majirani zake.
Kuna pikipiki zetu hapa zilishikwa na kanjo pale. Na nikiwa pale wananipigia kama chama nao pikipiki imeshikwa na kanjo. Nikaangalia yule mtu anaweza nisaidia, nikakosa, nikapata Obiri, nikampigia simu. Akaenda akatetea hapo, akatushughulikia, hiyo pikipiki ikatoka pale. Sasa tukakaa pale tukaangalia kama ametusaidia na hajapata hiyo kiti, hajampigia kura, lakini bado anatusaidia. Tukakaa chini tukasema huyu ndio tutasaidia, tutapea kura.
Hapa ni kijiji pahali ni kama slums, na sisi huhitaji mtu mwenye ambaye tunamhitaji wakati wowote, wakati tuna shida, kama kuna shida yoyote yenye inahitajika mtu, sisi tunataka mtu ambaye tunamuona hapo. Kwa hivyo ndio maana sisi tulitokea asubuhi na mapema tukajikusanya sisi wote ili kwenda kumpigia kura.
Akisimama hivyo hakuna mtu mwenye amepea hata shilingi. Tulimfuata tu bure hivyo. Na tukajua hizo mboga hazina pesa. Tukasema wacha tumsaidie apite ndio baadaye tupate mafanikio.
Iwapo atashinda kiti hicho, je, Obiri na familia yake watahama makazi yao na kuiacha kazi hii?
Sioni kama ninaweza enda mahali kwa ile estate mtu anajifungia kwa geti yake. Sioni kama nitawezana na hiyo maisha.
Hii biashara itaendelea juu hii biashara imenitoa mbali. Hii biashara imefanya watoto wangu wanasoma.
Kwa sasa anasalia kukitizama cheti alichokipokea akiwa na matumaini ya kukipata kiti hicho itakapofika Agosti 8 kwenye uchaguzi mkuu. Wenyeji wa Nairobi South wameamua kumpa madaraka aliyekuwa bawabu na vilevile anayeuza mboga. Wanasema huu ni mwamko mpya kwa watu katika sehemu kama hizi, ambao yule aliyeko karibu nao ndiye ambaye wanasema anaweza kuwasaidia. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.